Kuna muda unaweza ukahisi hii vita inaenda kupoa, inapungua makali, na unaweza ukahisi kabisa hakuna shida baina ya watu hawa wawili, lakini kila jambo linapoibuka huwa linakuja kutukumbusha kwamba bado vita ni mbichi. Unaweza ukaficha mambo mengi sana, lakini baadaye mtu mmoja tu akaja akaweka kasoro, aidha kwa sababu ya wivu na chuki alionao juu yako, ama kwa kukujua vizuri na anajua wewe ni fedhuri, ni msumbufu, mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine umejawa uongo, uropokaji, lakini pia kubwa kuliko yote kuwafanya wengine wajinga, ili hali wapo werevu waliokuzidi. Yawezekana usinielewe ni kipi ninachokimaanisha, lakini nadhani unaweza ukaona tambua. Jana na leo Diamond Platnumz ameshare jumbe mbili ambazo zina mlengo tofauti. Moja ni chapisho kubwa refu kidogo ambalo alikuwa akizungumzia mabadiliko, lakini pia namna ambavyo yeye amebadilisha maisha yake kwa ujumla, transformation ambayo ameifanya tangu akiwa katika ulimwengu wa kujitafuta mpaka alipofikia sasa. Kiukweli, ukitaja wasanii waliofanikiwa zaidi katika bara hili la Afrika, basi ukimwacha Diamond Platnumz, basi utakuwa bado hujafahamu vizuri wanaofanya sanaa. Simaanishi katika wasanii watatu wawili waliofanikiwa zaidi barani Afrika, lakini katika wasanii 10, 15 wenye mafanikio zaidi katika tasnia na kitu wanachokifanya, basi Diamond Platnumz huwezi kumwacha kumtaja. Lakini pia ukitaja wasanii wanaoshambuliwa kwa kiasi kikubwa sana, wasanii wenye drama nyingi tangu waanze muziki wao, huwezi kumwacha Diamond Platnumz. Ni msanii ambaye ana bahati ya kupendwa kutoka moyoni na mashabiki wanaompenda, lakini ni msanii ambaye amekuwa akikosolewa wazi wazi pale anapokosea pasipo kumuogopa wala kumuonea huruma, kwa sababu wengi wanaamini ni image, yani ile picha halisi ya taifa la Tanzania. Sasa Mwijaku DC wa Instagram yeye amesema Diamond Platnumz kwa kila alichokishare ama alichochapisha katika ukurasa wake wa Instagram. Moja, kama nilivyokueleza, akielezea transformation, mabadiliko tangu akiwa katika kujitafuta mpaka sasa amekuwa na mafanikio hayo, na pamoja akishikamanisha safari yake ya mabadiliko pamoja na moja kati ya kinywaji ambacho anafanya nacho kazi wazi kabisa, ikiwa ni sehemu ya tangazo la kibiashara, aliandika kwa urefu sana. Kingine alionyesha akiwa na pesa nyingi kitandani. Hapa ndipo ambapo anapokuja kuibuka DC wa Instagram Mwijaku akitusanua na kutueleza mambo haya ambayo kwa namna moja ama nyingine hatukuyafahamu. Amechukua picha ya Diamond Platnumz ambayo aliiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pale juu aliweka wimbo wa Remmy Ongala unaitwa Kilio, wimbo wa zamani kabisa, rest in peace Remmy Ongala. Lakini pia akaandika, huu ni ujumbe aliushare Twitter, aka screenshot akaja kuleta tena Instagram. Alisema ukiona msanii anachukua pesa fake anapiga nazo picha, ujue ndio mwisho wake unakaribia. Haya mambo aliyafanya Mr Nice miaka 10 iliyopita, yuko wapi sasa? Chini akasemaje? Limbukeni ni nini? Ulimbukeni ni nini? Akaweka alama kuuliza, akasema jibu lako lianze na neno Mwambino. Atakayepatia atapata shilingi 100,000 kutoka kwa DC. Hiyo ni posti aliyoiweka leo. Wengi wamepita kwenye comment, na kabla sijaudadavua zaidi ujumbe wa Mwijaku, napenda nikukumbushe kitu kimoja kwamba hapa Mwijaku anamuita Mwambino ambaye ana symbolize Diamond Platnumz. Tunafahamu fika mara nyingi ndiye alikuwa akimuita hivyo, lakini wanapokutana huwa anamuomba pesa na ni mtu ambaye anaokota. Lakini kwenye hili ametushtua baada ya kusema huu ni mwanzo wa kupotea kwa Diamond Platnumz kwa sababu ameamua kupiga pesa picha na pesa feki, ili hali yanaonyesha dhahiri kwamba ni kiasi gani cha pesa anachokimiliki, na katika picha hizo kinachoonekana ni dola mia mia, dola 100 ya Kitanzania, zaidi ya 250,000 kwa kila karatasi moja. Tunafahamu dola 100 moja ya Kimarekani kwa siku ya leo nchini Tanzania ni kama zaidi ya Tanzania shillings milioni kama mia mbili, No, dola moja ya Kimarekani, kwa mradhi ndugu mpenzi mtazamaji, ni sawa na pesa ya Kitanzania shilingi 2500 na kuendelea. Sasa ukiangalia zile dola ambazo amezitandaza katika kitanda chake Diamond Platnumz ni zaidi ya mamilioni ya pesa, ni zaidi ya millions of money, kwa sababu ni dola mia mia nyingi sana, nyingi zikiwa zimetapakaa na zingine zikiwa zimeshikwa mkononi, kitu ambacho Mwijaku amesema ni picha ya pesa feki ambazo wengi wanatumia kuigizia. Maswali yamekuwa mengi sana kwamba je, Diamond Platnumz ni sehemu ya promotion ya video yake inayokuja au kweli ni pesa halali ambazo ameonyesha pale? Sasa wengi wameweka comments zao na maoni yao juu ya kile ambacho DC wa Instagram Mwijaku amekizungumza. Kwanza kuna huyu amesema, we inakuhusu nini? Mbona we una gorofa modo kama Maria Rosa? Mwingine akasema da, wanaume wenye deshi makubwa bana, mna shida. Mwingine akasema Diamond inabidi aje atoe posa kwa mama Mwemba akuchukue, huwezi kushine bila kumtaja mumeo. Mwingine akasema kisha ukipata shida uanze mbio kumkimbilia Diamond. Wewe Mwijaku ni deshi tu, kazi kubweka na muda wote kwa mbwa wenzio Harmonize na wengineo. Diamond ndo kiboko yenu nyote nyie, hamumuwezi hata kwa dawa. Mwingine akasema unajua mwisho wa watu, kwani wewe ni Mungu? Tangu mmesema mwisho wake umefika na haanguki na bado hamchoki. Wewe DC Mwijaku ndo limbukeni. Ulimbukeni ni namna ya kuishi kwa kufurahisha watu ambao ukipoteana hawana muda na wewe. Mwambino kashadoda ni mshamba na sasa hivi kazi kuimba makelele, wenzake wanatumia akili, tunapata muziki mzuri. Mwijaku. Mwingine akasema DC anasema ukweli, afu kuna miwatu inamdisi. Mwingine akasema fanya ya kwako, we mpuuzi mmoja hivi, wewe na mke wako mpo zenu huko, furahieni maisha. Mwingine anasema huyo jamaa humuwezi, funga bakuli lako, we pambana na akina Doto Magari. Mwingine anasema Simba anatuangusha, ebu pita na deshi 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 chawa ili ya kuheshimu. Do. Mwingine anasema Mwambino hana kosa, ulimbukeni ni kushindwa kufocus kwenye maisha yako na kujadili maisha ya wengine katika wakati ya kwako yanakushinda. Huo ndio ulimbukeni. Huyu amejibu kama Mwijaku alivyotamani ama kama Mwijaku alivyotaka lijibiwe, kwa sababu alisema kwenye majibu anza na neno Mwambino, na yeye amempata kile alichokuwa kikihitaji. Huyu naye akasema Mwambino ni ulimbukeni. Ulimbukeni ni mtu ambaye amepata au anatumia kitu ambacho hajawahi kukitumia au hajawahi kukipata katika maisha yake, huku akijionyesha mbele za watu kutumia au kumiliki kitu hicho. So huyu ni miongoni mwa watu ambaye na yeye ametoa maoni yake. Hivi niulize swali moja ambalo ni la wazi kabisa na yawezekana hata mimi leo nikatolewa tongotongo. Kuna kosa gani mtu kuonyesha kitu anachokimiliki ama kitu ambacho anakifanya na kinamletea manufaa? Majibu niachie kwenye ulimwengu wa comment, alafu mwambie neno Mwijaku. Hii ni Hatua TV with you everywhere.